Benki Kuu ya Kenya imeiweka benki ya Chase chini ya urasimu kupitia kitengo chake cha usimamizi wa halmashauri ya bima kwa muda wa miezi 12 kwa kile ambacho wamekitaja kuwa mapungufu ya usimamizi wa fedha za umma. Haya yanajiri baada ya wasimamizi wakuu wa benki hiyo hapo jana kujiondoa kwa muda ili kupisha uchunguzi. Kulingana na gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge, anasisitiza ni sharti taasisi hizo za kifedha zifuate sheria kikamilifu. Saidah Swaleh anaarifu kwa kina.
Wateja kutoka pande tofauti jijini Kisumu walirauka kuwahi kuzitoa pesa zao katika benki ya Chase baada ya kupewa ahadi kuwa kulikuwa hakuna haja ya kuingia tumbo joto, hasa baada ya ujumbe kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba benki ilikuwa matatani. Lakini walipofika walipata ilani ikiwa imebandikwa milangoni, milango iliyofungwa na kutokubali wateja wowote katika matawi yote 62 ya benki hiyo humu nchini.
Director wa Central Bank alisema it was just mere allegation. Tunashindwa ni mere allegation aje na tumepata kweli imefungwa.
Tuka sana, hata sasa niko na school fees, niko na mtoto wa form 3, niko na wengine anaingia form 1 next year, na pesa zangu zile deposit zangu zingenisaidia. Sasa sina hata vision, sioni hata mbele itakuwa namna gani.
Hapo jana mwenyekiti wa benki hiyo Zafrullah Khan na mkurugenzi mkuu Duncan Kabui walijiondoa kwa muda baada ya hitilafu kwenye utaratibu wa kuandaa ripoti ya hali ya kifedha ya benki. Na hii leo Benki Kuu ya Kenya imetangaza kuiweka benki ya Chase chini ya mrasimu kwa muda wa miezi 12. Hatua hiyo inachukuliwa kama tahadhari ya kuwalinda wenye pesa zao kwenye benki hiyo.
It is decided that the bank goes into liquidation, and at that point the insured amount, which is 100,000, is executed. So you get that minimum amount. We are miles away from that. We've just started the operation. And I think the point here is let's wait and deal with the shareholders. After all, they say that they'll come ASAP.
Kufuatia hatua hiyo, wateja wengi leo wameshindwa kutoa pesa zao hata wakitumia kadi za ATM, wakishindwa wamgeukie nani, huku shughuli zao zikiwa zimekwama.
Pesa yangu yenye iko hapa ndani ni pesa mingi. Actually, to be honest, pesa yangu imefungiwa ndani hapa ni 3.45 million.
Nitaenda kulala kwa Lake Victoria huko nikufe, maji iende na mimi, kwa sababu pahali nitapata hii pesa sina, na pahali nitapata school fees pia sina, kwa sababu nimeona hii notice ya Central Bank ni after one year.
Ni hali iliyozua mtafaruku hususan katika mitandao ya kijamii, wengi wakiuliza ni mkondo upi benki za Kenya zinafuata, ikiwa ni miezi kadhaa baada ya kufungwa kwa benki ya Imperial mwaka jana na baadaye benki ya Dubai. Gavana wa Benki Kuu Daktari Patrick Njoroge ameonya kuwa sheria lazima zifuatwe.
We do see the pain that people that do not have access to their resources will go through. There's no denying it. But in that sense, we still need, this is why you need a sort of an unbiased regulator who will look at the interest of all without fear or favor.
Saidah Swaleh, KTN News.